Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo letu, na leo nataka nikufundishe kuhusiana na roho. Mara nyingi sana Mungu huwa huachilia vision kwa mtu. Anaweza akaja kwa njia ya ndoto akakupa maono, labda kwa njia ya sauti akakupa hayo maono. Ni maono ambayo utaenda nayo kwa muda mrefu sana. Lakini siku zote Mungu akikupa maono yanayohusiana na maisha yako, Mungu angalia kwanza umeelewa, na kama hujaelewa Mungu hurudia tena. Na kipindi ambacho umeelewa, Mungu huwaga na stop, anaanza kukupa watu ambao watakuguide kwenye hiyo maono ulionayo. Na hao watu mara nyingi huwa wanafanya kazi ya Mungu. Leo nitazungumzia sana kwa habari ya maono. Kitu gani ambacho Mungu kakiweka ndani yako? Kuna watu wengi sana ni wafanyabiashara wakubwa, ni wafanyakazi wakubwa, ni watumishi wakubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu aliongea na Yusufu akiwa na umri wa miaka 17, ndipo alipompa ile ndoto. Kuanzia akiwa na umri wa miaka 17, humuoni Mungu akija kwa Yusufu akimwambia kitu. Na akiwa na miaka 30 alikuwa ameshafika kwa mfalme. Lakini hauwezi kuona Mungu akifanya kitu chochote hapo zaidi ya kutuma watu waweze kumguide Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nikuulize swali. Katika ile ndoto aliyoiota Yusufu, kuna sehemu gani nyingine umeona ambapo Mungu alizungumza na Yusufu? Hamna. Kwa hiyo Mungu akija kwako huwa anakuelezea kitu ambacho kinakufaa kwenye maisha yako. Mungu akiona huelewi atarudia tena. Ukishaelewa, Mungu anakaa pembeni, anaanza kukuangalia. Mungu ongea mwisho tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kitu ambacho alikifanya babake na Yusufu. Jina la Bwana libarikiwe. Mwanzo mlango wa 37 mstari wa 3 mpaka wa 4.
Basi Israel akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wake wa uzeeni. Akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama wazazi tuna changamoto sana ya kuwapenda watoto wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Angalia kitu anachofanya. Akamfanyia kanzu ndefu. Pamoja na kwamba alikuwa anampenda. Sisi issue ya kumpenda wala haina shida na sisi. Azongu unampenda wala haina shida. Lakini swala la kumshonea nguo, la kumshonea kanzu, Kwa hiyo Yakobo alikuwa anampenda, hakuishia tu kumpenda, mpaka aliamua kushona na vazi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee na wazazi. Siku zote kuna mtoto ambaye unampenda sana. Hiyo ni juu yako wewe. Kuna mtoto tu ambaye unampenda sana. Hata kama una watoto watatu, wanne, watano, lakini kuna mtoto mmoja ambaye unampenda sana.
Usiingie kwenye temptation kama Yakobo. Usije ukaanza kumweka kwenye shule nzuri kuliko wenzake. Usije ukaanza kumpa vitu vingi kuliko wenzake, kwa sababu wenzake wakigundua watakuwa na bifu naye. Bwana Yesu asifiwe. Ona mstari unaofuata, nasema hivi: ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Kwa swala la kumchukia Yusufu alikuanza kwenye ndoto. Swala la kumchukia Yusufu lilianza na baba yake baada ya kumshonea kanzu. Kwa hiyo wale watoto 11 wakawa wanabifu na Yusufu. Biblia inasema wala hawakusema naye kwa amani. Maana watu wengi tunadhani Yusufu baada ya kuota ndoto ndo ndugu zake wakamchukia. Kabla hajaota ndoto ndugu zake walishaanza kumchukia. Kwa nini walimchukia? Kwa sababu bifu lilianza kwa nani? Kwa baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie wewe mzazi, ukatreat watoto wako katika namna ya ubora kabisa. Usiye mwingine ukampeleka kwenye shule nzuri, mwingine ukamweka kwenye shule mbaya. Na unajua watoto wakiwa wadogo, mara nyingi sana wazazi huwa wanaona kabisa huyu mtoto anavyofanya vizuri shuleni, huyu mtoto ana future. Lakini sio kweli. Future ya mtoto iko mikononi mwa Mungu. I'm telling you the truth. Inawezekana akawa hafanyi vizuri kabisa toka form 1 mpaka form 6, hafanyi vizuri kabisa, lakini ndo akaja kuwa msingi kwenye familia yenu. Jina la Bwana libarikiwe. Mzee Yakobo aliweza kuwapa upako watoto wake wote 12 wa kuota ndoto na kutafsiri ndoto. Najua unajiuliza, inawezekanaje? Mbona watoto wake 11 hatuoni wakifanya kitu hicho? Maana tumesoma, tumemwona Yusufu ndio bingwa wa kutafsiri ndoto. Bwana Yesu asifiwe.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 37 mstari wa 5 mpaka wa 8. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani. Kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake.
Kuna dimension mbili za kuota ndoto. Dimension ya kwanza ni uwezo wa kuota, na dimension ya pili ni uwezo wa kutafsiri ndoto. Watu wengi sana mko kwenye hiyo dimension ya kwanza ya kuota ndoto, lakini dimension ya pili hatujaifikia bado. Sasa ukiangalia hao watoto wa Yusufu, dimension ya kwanza walikuwa wote wameshavuka, wakabaki kwenye hiyo dimension ya pili. Ona kitu kinachosema, ndugu zake wakamwambia. Biblia haisemi kwamba ndugu yake akamwambia.
Manake wote walikuwa wanajua tafsiri ya ile ndoto. Je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Kwa maana yake hauwezi ukatafsiri kama huwezi kuota. Lazima wote walikuwa na uwezo wa kuota ndoto, na ndio maana wakawa na uwezo wa kutafsiri ile ndoto. Na Biblia inasema walikuwa wote 11 na wote walitafsiri hiyo ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu pekee ndio alikuwa hana uwezo huo. Ndio maana baba yake ikabidi ampe koti. Alipompa koti, Biblia inasema Yusufu akaota ndoto. Bado alikuwa hawezi kutafsiri. Ndio maana baada ya kuota tu ile ndoto akawafata ndugu zake na kuwaeleza. Kwa hiyo ndugu zake walikuwa na uwezo wa kutafsiri ndoto. Jina la Bwana libarikiwe. Nisomee mstari unaofuata pale chini.
Mwanzo mlango wa 37 mstari wa 8 na wa 9. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, natazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa baba yake alikuwa na uwezo wa kujua ni kitu gani ambacho kitamtokea Yusufu. Biblia inasema akalihifadhi hilo neno. Yaani nikwambie kitu kizuri. Kama Mungu alimpa ndoto Yusufu, kama angetaka na ndugu zake wafahamu, sina ndugu zake wangeota hiyo ndoto. Kwa Mungu inawezekana kabisa. Lakini ndoto akaileta kwa Yusufu. Kuwa makini sana na ndoto ambayo inakuja kwenye maisha yako. Ndoto zinazohusiana na wito wako. Usizishare. Kwa sababu ukianza tu kushare hizo ndoto, kuna watu wataanza kuwa na bifu na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu kaota ndoto nzuri sana kwamba Mungu kamwambia kwamba utakuwa mfanyabiashara mkubwa wa kimataifa. Anakuja kanisani very excited. Anaambia wenzake, nyie acheni tu, nyie kuna kitu kitafanyika, nyie acheni tu. Wanamuuliza ni nini ambacho kitafanyika? Yaani siku zinakuja nyie wote mtanipigia saluti. Wanamuuliza, jamani, kwani kuna nini? Unaanza kuelezea hiyo ndoto. Siku zote Mungu huwa anakupa wewe ndoto. Anajua ukishaielewa hiyo ndoto utaanza kuiombea mpaka itimie. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto ambayo ni ya Mungu utaijuaje? Namba 1, lazima ikae kwenye neno la Mungu. Maana yake isiwe kinyume na neno la Mungu. Kuna mtumishi mmoja ametoka Singida, akanifuata akaniambia, mtumishi, nimeitwa. Akamwambia, umeitwa? Ilikuwaje mpaka ukaitwa? Akasema, niliota ndoto. Na ndoto ambayo nimeiota yani ni kama ya Abraham. Yani ni kama ya Abraham, kila kitu ni kama Abraham. Akamwambia, ndoto gani umeota? Akaniambia, Mungu kaniambia Nitoke Singida nije hapa Dar es Salaam nikiwa mimi mwenyewe. Nikamuuliza swali, una mke? Akanijibu ndio, naye. Una watoto? Akanijibu ndio, nao. Nikamwambia okay. So yule mke na watoto watakuwa wanatumia hela za matumizi? Hapana, hapana, hapana. Nitatoka kama nilivyo na kuja Dar es Salaam. Jina la Bwana libarikiwe. Nikamwambia tayari inapingana na neno la Mungu. Kwa maana yake aliyekuita sio Mungu. Rudi ukakae. Siku zote ndoto yoyote lazima iambatane. Na ndio maana ukiandika ndoto yako, jaribu kuangalia maandiko yanasema nini kuhusiana na ndoto yako. Yeremia 1:11-12.
Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize.
Bwana Yesu asifiwe. Isiwe ni neno moja au ni ndoto moja ikakutoa kwenye ofisi uliopo. Isiwe ni ndoto moja ikakutoa kwenye huduma iliyopo. Lazima ujihakikishie kwamba hii ndoto inatoka kwa Mungu au ni ndoto ambayo imetoka kwenye mwili au ni ndoto ambayo inatoka kwenye nafsi. Jina la Bwana libarikiwe. Twende namba 2. Ni ndoto ambayo huwezi kuifanya wewe mwenyewe. Unahitaji msaada kutoka kwa Mungu. Mungu siku zote anakupa kiatu ambacho wewe hakikutoshi. Manake unahitaji msaada wake yeye mwenyewe. Ukiona Mungu anakupa kiatu ambacho wewe kinakutosha, ndugu, hiyo ndoto sio ya Mungu. Ulikuwa tu mfanyabiashara mkubwa tu, Mungu anakuambia sasa hivi nataka ufungue tu supermarket uendelee mbele. Ukiangalia unaona kabisa mbona hii ninaweza. Hiyo sio ndoto ya kimungu. Unajua siku hiyo Mungu ameniita. Baada ya kuniita, nilivyorudi nikawa ninacheka. Kwa nini nilikuwa nacheka? Kwa sababu nilikuwa najua hii ni ndoto. Haiwezekani ikawa kweli. Haiwezekani kabisa. Kwa sababu mimi kusimama mbele za watu nilikuwa na aibu isiyo kawaida. Kwa hiyo Mungu amenieleza kwamba nitakuwa nasimama mbele za watu. Aise, nilishangaa sana. Nikajua hii sidhani kama ni kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa Mungu huwa anakupa viatu vikubwa ambavyo wewe huwezi kuvihimili. Utahitaji msaada wake Mungu kuweza kukaa kwenye hiyo viatu. Ndio maana unakuwa na kagereji kadogo tu, Mungu anakuambia utakuwa na gereji moja kubwa sana ambayo itakuwa ni international. Ukiamka unasema mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Mpaka jana ndo nikakumbuka siku moja nikawa nimelala, nilikuwa namuomba Mungu sana atupe uwezo wa kumiliki ardhi kama huduma. So kuna wakati nikafunga wiki nzima, nikawa namuomba Mungu kwa ajili ya hicho kitu. Siku moja nikaota ndoto. Mnamjua Cristiano Ronaldo eh? Nikajiona niko naye Cristiano Ronaldo. Alafu nilivyoangalia nyuma yangu nikamwona Lugano, mmoja kati ya viongozi wetu baraza la wazee. Kanaongea naye Cristiano Ronaldo akaniambia mnahitaji kupata eneo. Nikamwambia ni kweli mnahitaji kupata eneo. Akaniambia twende nikakuonyeshe. Tukapanda juu. Ana nyumba yake nzuri sana. Tukafika juu ya gorofa. Afu akanionyesha kwamba unaona huku kote huku mtakumiliki nyinyi.
Nikamwambia Lugano, inamaanisha tutakumiliki sisi huku? Akaambia labda sijui, lakini sijui itakavyokuwa. Ghafla nikashtuka kutoka kwenye ile ndoto. Nikakaa nikatafakari sana. Nikajua lamkini Mungu anataka kutupa ardhi. Nikaja nikaitisha kikao. Nikamwambia wazee wa kanisa, natakiwa kutafuta ardhi. Na nikamweka mwenyekiti wa hicho kikao. Ni nani? Umeona? Nikamweka Lugano. Nikiwa najua kabisa yamkini kwenye ile ndoto kuna kitu ambacho Lugano atapasifu. Basi wakaanza kutafuta, wakaanza kutafuta, tukapata kiwanja Mbezi Beach. Na tukaongea vizuri, yule mzee akaja mpaka hapa kanisani. Afu ghafla yule mzee akawa na sita kukiuza hicho kiwanja. Basi nikamwambia wazee wa kanisa inabidi mtafute kiwanja kingine. Wakaenda kukipata Tegeta. Jana ndo nimekumbuka. Walipopata Tegeta, tukafanya mawasiliano, tukauziana, tukamshukuru Mungu kwa ajili ya kiwanja. Sasa jana nikakumbuka kumbe kulikuwa tuko gorofani. Tukaangalia, manake nini? Manake hata hicho kiwanja kuna gorofa. Na ngoja nikwambie kitu. Nilimwambia Lugano aweze kubageni nao kila kitu, kila kitu. Na ni kweli Lugano alikuwa na bageni isivyokuwa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia lile eneo ni gharama kubwa sana, kiasi kwamba sisi kama sisi hatuwezi kulinunua, lakini Mungu akatuwezesha tukaweza kununua. Lakini kuna eka nyingine ziko pale. Sasa jana nikakumbuka kwamba kumbe tulipanda kwenye gorofa, alafu tukaona eneo lote lile. Nikamwambia aha, kumbe hili gorofa hatutaki kulivunja. Tunatakiwa kuongeza eka zingine. Siku zote Mungu hakupi kitu ambacho unakiweza. Mungu atataka msaada wake yeye ili kukiweza hicho kitu. Kwa hiyo ukiona Mungu kakupa viatu ambavyo vinakutosha, huyo sio Mungu. Namba 3, inahitaji ukue kutokana na hiyo ndoto ulionayo. Lazima kuongezeka kutokana na hiyo ndoto ulionayo. Kama Mungu kakuahidi kwamba utafungua hospitali ya kimataifa, uanze kujua madawa yakoje. Kama Mungu kakuahidi kuwa mfanyabiashara wa kimataifa, labda kwenye eneo la nguo, uanze kujua nitafanyaje fanyaje mpaka nifikie hivi. Isaya 54 mstari wa 2.
Panua mahali pa hema yako, na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako.
Biblia inasema panua mahali pa hema yako. Kupanua sio shughuli ndogo. Lazima ujiongeze katika kile kitu ambacho Mungu anakuita. Lazima ujiongeze kwenye hicho kitu. Nilikuwa najiuliza kitu ambacho nilikuwa nakiwaza moyoni mwangu ni kwamba tusiwe chini ya waumini 5,000. Sasa jiulize, humu tuko waumini 1,000, nitakuwa vipi na capacity ya kuwahandle watu 5,000? Manake lazima nijiongeze. As long as hiyo ndoto imekuja kwako, lazima uweze kujiongeza. Jina la Bwana libarikiwe. Namba 4, itakupa changamoto. Kila wakati utakapokuwa unatamani kutimiza maono yako, utapata hizo changamoto.
Tutaona Joseph alipopata ndoto, ndugu zake ndio walikuwa wa kwanza kufanya nini? Kutaka kumharibu, si ndio? Na siku zote ili uweze kuifikia ndoto lazima uzivuke hizo changamoto. As long as hautaki kuzivuka hizo changamoto utakuwa wa kawaida. Na mimi sio wa kawaida, na naamini kabisa na waumini wangu sio wa kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Tusome Mwanzo 37:19-20.
Wakasemezana wao kwa wao, tazama, yule bwana wa ndoto anakuja.
Sikiliza, wakasemezana wao kwa wao, wakasema yule bwana wa ndoto. Maanake wamemlebo tayari. Yule bwana wa nini? Wa ndoto anakuja. Sasa huwezi kuamini nini ambacho wanataka kukifanya.
Mstari wa 20. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo.
Umeona? Wanataka kumuua. Hao ni watu ambao wako pamoja na Yusufu, watu wa damu moja. Sembuse wewe, sembuse watu wa kazini kwako. Mioni mwao wanasema aisee, lazima huyu mtu tumuue, au lazima huyu mtu aondoke. Jina la Bwana libarikiwe. Tuangalie namba 5. Ndoto huwa zinachukua muda. Mungu huanza na kitu kidogo ili akifanye hicho kitu kidogo kuwa kitu kikubwa. Mungu siku zote huwa anataka mtu apitie mchakato. Mchakato ndio kukua kwake. Mchakato ndio kukua kwake. Kama ni mfanyabiashara, lazima upitie mchakato. Pamoja na kwamba Mungu akupa ndoto kwamba utakuwa mfanyabiashara mkubwa sana, lakini ukianza tu utakopa vikoba, utakopa kausha damu. Hivyo vyote Mungu huwa anaviangalia tu. Kusudi ni ili akufanye kuwa mtumishi mkubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati tunaanza, tulianza kama na waumini 12 tu. Anete akiwa mmoja wao, kina mama Kagoro akiwepo. Mungu huwa anataka kukujaribu kwanza, akuone. Kama hiyo ndoto ikiwa ndani yako, utaendelea tu. Mungu atakuwa kuletea guidance tu. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua, tulikuwa pale Victoria. Nakumbuka nilisema kitu kimoja. Nikamwambia, jamani, tutaanza kurusha Channel 10. Watu walishangilia sana. Alafu nikamwambia kitu kimoja kwamba na baadaye tutakuwa na TV yetu. Kila mtu akajiuliza, Na kuelezea kwa mimi ambavyo nimepita kwenye eneo langu la utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Lakini leo je, sina TV yetu? I'm telling you the truth. Sasa nawaambia tena hivi, baadaye tutakuwa na redio yetu. Na ninaamini kitu kimoja, baadaye tutakuwa na magari yatakuwa yanatembea hapa Dar es Salaam, kuwachukua waumini, kuwaleta kanisani na kutoka kanisani kuwarudisha. Sasa wewe andika tu kwamba kuna siku fulani baba alisema. Nitakuja kukumbushia tena. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna hiyo dimension ya kwanza ya kuota. Lakini kwenye kuota ndoto hapo kuna kitu kinaitwa trance. Ni namna ambayo unakuwa umelala au umeamka. Katikati uko hapo. Kuna watu mnanielewa vizuri sana. Kwa lugha ya Kiingereza tunaita trance. Mungu pia anaweza kupitisha vitu katika hiyo njia. Sasa unisikilize kwa makini. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa 9 mpaka 11.
Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kuukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba, yapata saa 6 ya mchana. Akaumwa na njaa sana, akataka kula. Lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake ikazimia. Akaona mbingu zimefunuka na chombo kikishuka kama nguo kubwa inatelemshwa kwa pembe zake nne hata nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Swali moja nataka kuuliza, hivi mwa kusinzia ukiwa na njaa? Watu wengine wakifunga wanatamani saa 12 ifike. Siku moja alikuwa na mke wangu, ilipofika mida ya mchana akalala, saa 8 akalala, akasema nitaamka baadaye. Alipokuja kuamka akaniuliza sasa hivi ni saa ngapi? Nikamwambia sasa hivi ni saa 8:30. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukimsoma Petro anasema hivi, hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba, yapata saa 6 mchana, akaumwa na njaa. Biblia inasema sana, akataka kula. Lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake ikazimia. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba nisomee Amplified Bible. Mstari wa 10.
Okay, the book of Acts chapter 10 verse 10. But he became hungry and wanted something to eat. While the meal was being prepared, he fell into a trance.
Bwana Yesu asifiwe. Trance ni half awake half asleep. Ni ile namna ya kuwa unaelewa lakini pia huelewi. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mara nyingi kuna watu huwa wanafollow katika trance. Na watu wa namna hiyo mara nyingi sana sio waombaji, ni watu ambao wana meditate. Kuna tofauti ya kuomba na kumeditate. Simama, simama. Namba Buchwa. Mpigie simu Buchwa. Alafu weka loudspeaker. Pokea. Ongea. Ongea. Zungumzeni tu. Laki moja haraka, Mwambie tena. Umeona? Nisikilize kwa makini. Wakati wowote unapoomba lazima utegemee majibu. Kama Buchwa amempigia simu Alpha, afu akiongea na Alpha, Alpha amemute. Na ndicho ambacho tunakifanya sisi wa Kristo. Tuna nafasi za kuomba mbele za Mungu, lakini hatuna nafasi za kupokea hayo majibu. Na kupokea majibu ni issue nyingine ya meditation, kulitafakari. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hapo ukiangalia ni kwamba Buchwa anazungumza na Alpha. Wanazungumza, wanaongea vizuri kabisa. Bwana una 100,000, anambia ndio nayo. Na shida ya mafuta, anambia sawa nitakupa. Na Mungu pia yuko hivyo hivyo. Anatamani sisi tukiomba, tukipeleka maombi yetu mbele zake, pia Mungu ayajibu hayo maombi. Shida kubwa sisi hatuna uwezo wa kusikia. Mara nyingi sana. Kwa mfano tukiita watu kuomba hapa, watakuja tutaombea. Alafu tukiwauliza, umesikia nini kutoka kwa Mungu?
Hamna atakayejibu. Mara nyingi meditation zozote huwa zinakulead kwenye trance. Nitakuelezea vizuri sana. Siku zote ukishapeleka maombi yako kwa Mungu, kama unaweza kuwa umepiga magoti, kama unaweza kuomba ukiwa umelala, ukishapeleka maombi yako kwa Mungu, anza kutafakari kwamba Yesu yuko mahali hapa. Wakati ukiwa unatafakari, kuna mawazo mengi yatakuwa yanakuja. Unaweza ukawa unatafakari kwamba Mungu yuko mahali hapa. Mara yule mtu wa vikoba sijui ndo atanipigia sasa hivi. Kuna mawazo yanakuwa yanakuja. Lakini mawazo yoyote yakiwa yanakuja, yaache yaondoke. Usipingane na yale mawazo. Mawazo yakija yaache aje afu yaondoke. Endelea kutafakari kwamba unamuona Yesu mbele yako. Na kitu ambacho ni cha msingi sana, labda umejaribu kuchukua labda ombi lako la kazi. Jaribu kuchukua ombi lako la kazi kwamba Mungu nakusihi labda kwenye hii kazi nihame au nisihame. Unakuwa umepiga magoti, unamsihi Mungu, Mungu kwa jina lako takatifu nakusihi sasa, ninaruhusu uniambie nihame au nisihame. Kipindi chote hicho ni mawazo yatakuwa yanakuja. Lakini ghafla bin vu, inawezekana ndani ya dakika moja au ndani ya dakika mbili, kuna picha itagota kwenye spirit yako. Yamkini ni sauti itagota kwenye spirit yako kwamba ile kazi unatakiwa kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi sana watu ambao wana meditate ndio watu wanaopokea majibu kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo inawezekana kabisa ukawa unaomba, lakini tengeneza muda pia wa kufanya nini? Wa kumeditate. Ukishapeleka maombi yako, kaa mbele za Bwana. Anza kutafakari kwamba unamwona kama Yesu yuko hapa na Yesu anakujibu. Jina la Bwana libarikiwe. Mara nyingi ukiwa kwenye kutafakari, kuna sauti au kuna video inapita kwenye kichwa chako, na sio rahisi, inahitaji moyo. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya kwanza utatafakari, mawazo yatakuja, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, hivyo hivyo unaendelea. Lakini baadaye utakuwa na uwezo wa kumsikia Mungu akizungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka ni display mfano mzuri sana. Amen. Yai nimelichukua kama ahadi juu ya maisha yako, kama wito wa maisha yako. Mara nyingi sana Mungu huileta ahadi kwenye maisha yako, na yamkini Mungu anakuambia kwamba utakuwa mtumishi mkubwa sana, utakuwa mfanyakazi mzuri sana, utakuwa mfanyabiashara bora sana. Na hiyo ahadi huwa ina muda wa kuexpire. Kwa hiyo ina mwanzo na ina muda wa kuexpire. Kwa hata yai lenyewe lina muda wake wa kuexpire. Kwa ahadi za Mungu ndani yako una muda wa kuexpire.
Na Mungu akishaiweka hii ahadi ndani yako, akishaiweka ndoto ndani yako, watu wengi sana wakishapewa ndoto ndani yake kwamba atakuwa mtumishi mkubwa, anaondoka anaenda kufungua huduma. Umeona ile yai nimelipasua. Maana yake ukiahidiwa na Mungu usianze moja kwa moja kufanya kitu ambacho Mungu hakuahidi. Maana kama ni yai au kama ni huduma, utaenda utaanzisha huduma yako, na kitu ambacho kitafanyika watu hawatakuja. Kama ni biashara, na yamkini una hela, Mungu akamwambia Bwana utakuwa na maduka mazuri, ukachukua milioni zako 50 ukaandaa duka lako ukafungua, watu hawatakuja. Kwa nini watu hawaji? Kwa sababu inahitaji mchakato. Angalia hili yai nimelivunja, lakini sijui nitalifanyia nini. Manake kwenye kila ndoto ambayo umeiota, ndani yake kuna ishu ya mchakato. Jina la Bwana libarikiwe. Ukishapokea ahadi, hiyo kwa njia yoyote, hata kama ni kwa njia ya nabii kakupa hiyo ahadi, kitu cha kwanza unatakiwa uiweke kwenye sufuria. Sufuria ndio mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Sufuria ndio mwili wako. Ahadi yoyote ikisha kuja, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuifanya ni kuiweka ndani yako na kumsihi Mungu kwamba hiyo ahadi ikawe timilifu. Na kitu kingine cha pili unachotakiwa kukifanya, hakikisha unayatia maji. Maji ni nini? Maji ni Roho Mtakatifu. Pamoja na ndoto yako kuwa ndani yako, pamoja na ndoto yako kuwa kwenye sufuria lako, hakikisha kuna maji. Na hayo maji yanachemka. Bwana Yesu asifiwe. Ukishamaliza kutia maji, make sure tafuta jiko. Jiko ni madhabahu. Jiko ni madhabahu. Sasa kuwa makini kwenye madhabahu. Kuna madhabahu za nguvu za giza, kuna madhabahu za Mungu, na kuna madhabahu za watoto wa mjini. Sasa wewe hapo ni juu yako namna gani utaweza kuchagua madhabahu iliyo kamili. Kwa sababu madhabahu ambayo ni kamili itafanya hicho kitu kilichoko ndani yako kikawe halisi. Na nisikilize kwanza. Kama ukatia kwenye sufuria alafu hujatafuta madhabahu, maana yake hiyo ndoto itakuwa moyoni mwako, lakini hakutakuwa kuna eneo la madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi sana ambao wanasema watumishi wote hawafai, mimi niko zangu online. Sawa, uko online, lakini kuna umuhimu wa kutafuta madhabahu halisi. Wewe jiulize, hivi katika madhabahu zote hamna madhabahu ambayo ni halisi? Lazima ipo. Sasa ukishapata hiyo madhabahu, kuna kitu kinatokea. Nimechagua mayai hapa. Madhabahu itaanza kutoa moto. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ukiwa umekaa kwenye hiyo madhabahu, Kubwa. Ukiwa unasubiri ule wito wako ulioko ndani yako upate breakthrough, huwa kuna vitu vingi sana huwa vinatokea. Umekaa kanisani unashangaa, ulikuwa na boyfriend wako, boyfriend wako ndo amepata mchumba mwingine na anafungia ndoa kanisani. Unaanza kuangalia hapa, bora niondoke. Mtumishi alikuwa anakutafuta lakini sasa hivi hakutafuti tena. Kumbuka kuna waumini wengi ambao ni watoto. Wewe umeshakuwa. Sasa mtumishi mbona nitafuti sana, bora mimi niondoke. Kuna mambo mengi sana huwa yanatokea ukiwa kwenye eneo la kusubiri. Lakini kumbuka, madhabahu tayari imepashwa moto. Kuna vitu vinatokea kwenye maisha yako. Masomo yanayofundishwa na kila kitu kinachofanyika kwenye ile madhabahu, manake wana purify kitu kilichoko ndani yako. Na ni kama ukichagua madhabahu isiyo sahihi, ukiweka sufuria lako, moto hautatoka. Bwana Yesu asifiwe. Moto hautatoka. Kwa sababu madhabahu ambazo ni sahihi ndio ambapo moto unatoka. Kwa hiyo ukiwa umeketi, watumishi wa Mungu wakiendelea kufundisha neno la Mungu, ile ahadi ndani yako inaanza kujengeka. Inaanza kujengeka. Itafika kipindi ule moto umeshakuwa tayari. Nisikilize. Mayai huwa yanachemka kwa muda wa dakika 15, si ndio? Maana dakika 15 tunataka kuyatoa hayo mayai. Kwa hiyo una dakika 15 za kwako wewe katika wito wako. Sasa hizo dakika 15 za kwenye mayai kwako wewe ni dakika ngapi? Jina la Bwana libarikiwe. Ikifika muda wa dakika 15, maana yake utakuwa tayari. Kwa kitu kinachofanyika, utaenda kuyaipua mayai. Sasa kipindi hichi ndio ambapo watesi wako wanaandaliwa meza, ambapo ndio kipindi ambacho watesi wako wote huwa wanaandaliwa meza. Na ndio kipindi hichi ni kipindi kizuri sana. I don't know if I feel the power of God. Jesus. Kuna watu wengi sana wako kwenye hii eneo. Kuna watu wengi sana wamevumilia kwa muda mrefu.
Umeshapakua mayai. Ni kipindi ambacho ule wito wako unaanza kuona ukuu wake. Make sure unakiandaa. Na ndio hapo Mungu anaandaa meza mbele ya watesi wako. Ukishaandaa namna hii, kumbuka usimsahau mchungaji wako. Ita na watu ambao walikuwa wanakusaidia kwenye maono yako. Ninashangaa sana. Kuna kitu kimeongelewa kwenye Mhubiri mlango wa 10 mstari wa 7. Anasema ninaona watumwa wakipanda farasi. Manake ni nini? Manake watu wasiostahili ndio watu ambao wako juu. Lakini anasema wakuu wakienda kwa miguu. Mimi ninachoamini, as long as umeamua kung'ang'ana na madhabahu, kuna kitu Mungu anakifanya kwenye maisha yako. Hebu mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa ajili ya somo zuri. Jatakaramasokorabazeke rekazatarabazakarea etalamandokora. Yes, ninaona upako unashuka sasa. Upako ni kwa ajili ya kukutengeneza, kwa ajili ya maandalizi ya kitu ambacho Mungu anataka kukifanya ndani yako, kwa ajili ya maandalizi ya kitu ambacho Mungu anakifanya ndani yako. Rekazoto rabazekea, rekazoto korabazekea, rikazata ya mando koraba, rekazakara mando kozaka, rekazata kaya mando koza, rekazata ya mando koyaba. Hebu mshukuru Mwana, mwambie juu ya ahadi yake kwako, mwambie juu ya ahadi yake kwako, mwambie juu ya ahadi yake kwako, mwambie juu ya ahadi yake kwako. Mwambie Mungu kwa habari ya ahadi yake kwako. Mwambie Mungu kwa habari ya ahadi yake kwako. Mwambie Mungu, nimeng'ang'ana na madhabahu, ule moto wako ukang'ae sasa, ule moto wako ukathibitishe sasa kilichoko ndani yangu, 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 kilichoko ndani yangu.
Honor your presence. We are thankful. We are thankful for your presence here, Father. Thank you, Holy Spirit, for your faithfulness. Asante Roho Mtakatifu kwa wema wako. Asante kwa uwepo wako here, Bwana. Tunatambua uwepo wako ya Mungu. Tunasema asante. Asante Baba kwa kuwa wakati ni sasa. Na sisi ya Mungu tunakusihi katika hizi ahadi. Jina lako e Bwana litukuzwe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunaomba na kushukuru. Amen.